Hey! Vipi wewe? Vipi tena baba?
Yaani mzee wangu, huyo mwanao kayakanyaga. Katika siku ambayo ameyakanyaga leo ameyakanyaga. Sikiliza mzee wangu nikueleze kitu kimoja. Leo mimi nimekutana naye njiani. Bwana mimi nataka mazingira tukakubaliana nimpe shilingi 10,000. Tumeenda ghetto. Nimetoka tu kwenda chooni mzee wangu, kaondoka na simu yangu na shilingi 10,000 nilompa. Mimi nataka nirudishie simu na hela yangu, la sivyo hapa patachimbika mzee wangu.
Baba, ngoja kwanza. Tuseme kaondoka nazo yeye hiyo.
Ndio.
Babangu mimi nikuombe tu. Huyu ninavyomjua mimi na hiyo simu hana hivyo na wala hiyo 10 hana. Ila mimi nikuombe tu mzee wangu. Eh? Mtoto ananite. Mimi mzee wangu ningekuwa na chochote babangu ningekugea. Lakini nakuomba mwanangu chonde.
Kwa mzee Nyanza, huyu mtoto wako ndo unavyomfuga, si ndio hivyo? Nasemaje mzee Nyanza, na kuheshimu wetu hapa mtaani kwa sababu ni mzee wa busara. La sivyo, simu nisipoipata au laini au hiyo hela ama zake ama zangu, na kuheshimu wewe mzee wangu.
Sawa baba na we mwana, we nitasema mpaka lini mimi jamani? Astaga. Yaani kila siku mtoto wewe tu, kila siku wewe unavuma kangoma. Kwa nini wewe lakini? Eh? Wewe unajua utakuja kukutoa masikio wewe. Huo uhuni wako unaofanya huo. Wewe utatoka macho.
Kashaondoka.
Hata kama kaondoka kwa wote kaka papa.
Maana angeniua mimi. Tulia sababu.
Hapana mtoto umeshindikana. Bora marehemu mama yako ingekuwepo tusaidiane. Vipi tena?
Sasa hiyo nimekupa hiyo miwili hiyo, nikupoze babangu, labda unaongea sana.
Sio unaongea sana mwanangu, umezidi. Wewe bwana wewe.
Kona na kunywa gongo.
Hiyo tena wewe haikuhusu.
Sikiliza. Shebele shebele la kike silitaki. Tunaingia tunapiga chap chap unatoka.
Sasa Naina, tumeelewana tunaenda guest na hapa tena.
Wewe guest mpaka uende ukapiga show time 10,000 sio shilingi ngapi? Hapa ndani nipe 10,000 ya show time, nipatie na ya kwangu tumalizane.
Basi sawa, twende basi sasa.
Alafu sitaki vurugu.
Vipi tena?
Huyu ni ule mtu wangu wa mazingira yangu.
Mtu wako? Hivi wewe Naima, vichochoroni mtu wako, kwenye mibanda mibovu wewe mtu wako, huko kwenye magesti kote mtu wako. Mwanangu unaleta mpaka nyumbani tena, unaleta vijana mmevako nyumbani. Hivi una katika wanaume huyu mwanamume huyu? Hebu mwangalie hapo alipo kavaa nguo ya ndani. Huyu kweli mwanamume huyu jamani? Mwanangu mbona unanidharau sana wewe?
Kwani hapo sitokelewa nini? Wewe si unakula hela humu ndani, unajua zinatoka wapi? Hiyo hela kwenda kulipa guest tunataka tuimalizie humu ndani. Kwani hapo sitokelewa nini hapo?
Sasa nimuelewe nini hivyo namna hiyo kusema kweli? Hivi jamani mwanangu wewe, yani najuta kwa basi mfanye haraka na mimi atakuja kupumzika. Naima mwanangu. Maana sasa nimevumilia, nimechoka. Nikaona bora nikuite. Mwanangu, babako sina nguo mtaani. Babako mimi sina samani mtaani. Uko kote mzee Nyanza, mzee Nyanza. Yaani samani yangu Nyanza imekwisha kisa wewe. Mwanangu, aibu hii mimi itanisha lini? Sasa nimeona bora nikuite mwanangu. Ikiwezekana mwanangu, badilika. Badilika mwanangu, na mimi nipate heshima. Tena uzuri sasa. Kuna kijana mmoja huyo kijana bwana mstaarabu sana. Mimi kwa muono wangu nikaona bora yule akuowe. Mwanangu, na wewe upate mtu ustilike, na mimi babako nivae nguo. Mwanangu unaniaziri.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia hapo uliko uko uchi? Haujavaa nguo, si ndio? Alafu alokuambia mimi nataka kuolewa ni nani? Wewe si unakula kupitia hela yangu wewe. Uko hapo umekaa tu, hauna cha kufanya, huna kazi yoyote ya maana. Wewe ndio ushaenda, tulie nikuletee hela yangu ya kudanga ule utulie.
Sasa mwanangu, hata kama kula kwenyewe ndio ulaji wenyewe huo wa hela haramu. Wewe ukadange ndio mie nile hivyo hiyo hela ya kula hivyo hiyo. Eh?
Kwa hiyo unakuona unakula haramu, si ndio? Sasa siolewi, sibadiliki, nitaendelea kudanga mpaka nitakapochoka mwenyewe. Na tena usinisumbue.
Nai mwanangu. Pole kwa safari, pole kwa uchovu. Maana kijana nimekuacha kwanza upumzike. Mimi mwanangu kwanza nashukuru kwa kurudi kwako. Nakupa hongera kwa mitihani yako huko na masomo yako chuoni huko. Lakini mwanangu mimi nimekuita hapa nataka nikwambie yangu yanayonisibu. Kusema ukweli mwanangu, mimi hapa naishi sina raha. Mimi mwanangu naishi hapa naadhirika. Kitendo anachonifanyia ndugu yako hivi hapa pote mimi sina thamani. Nyanza sina thamani kabisa. Ukiuliza anakwambia wewe nakulisha, wewe si unakula, wewe huna kazi, wewe mzee. Sawa mwanangu, hata mzee, lakini ndo unifanyie haya unaonifanyia. Kusema kweli ndugu yako ananinyanyasa. Kudanga mpaka humu ndani. Maana anadanga huko haliziki, sasa ananiletea wanaume humu humu ndani. Ukiuliza anakulisha. Kwa hiyo mwanangu nashukuru umerudi.
Baba, usitaki kuniambia kwamba Naina anakudharau kiasi hicho mpaka inafikia hatua anaingiza mwanaume wake ndani.
Mama we. Kwani mmoja humu ndani anabadilisha kama mashati. Ukiuliza we si nakulisha, we si unakula, una kazi we humu ndani.
Sasa na wewe unakula kilo ngapi akusimange kwa hicho chakula anachokulisha? Isitoshe, si ni jukumu lake, kwa sababu wewe ni mzazi wake. Kama ulimwangalia alivyokuwa mtoto, kwa nini wewe sasa hivi umezeeka huna nguvu, anashindwa kukusaidia? Anakusaidia kwa masimango? Baba, mimi labda tu nikutoe hofu kwa hilo. Kwa kipindi hichi ambacho nimerudi, mimi naamini utaishi maisha mazuri tu. Nitajaribu kukuangalia kadri ninavyoweza. Afu isitoshe, kuanzia leo hutokula pesa yake. Yaani humu ndani hatutokula pesa yake kabisa. Hiyo pesa yake ya haramu atakula yeye mwenyewe. Mimi nitakuwa nakuangalia kwa kila kitu.
Mwanangu, Mungu akuzidishie, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwanangu nashukuru. Yaani kama ukisema tusile hela yake. Mungu we.
Yeye si anakusimanga. Kwa hivyo 200 300 vyake. Alafu ajui kama hii ni dunia, alafu wote tunapita. Huo ubaya anaofanya ipo siku utamtokea puani.
Mimi nasema we kama ukiamua kunilisha we mimi nimfukuze. Wa nini tena humu ndani?
Sasa kwa nini umfukuze tena? Yule usimfukuze. Si ni mwanao? Mwache. Asiofunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu.
Mila mimi tena chake siri. Mradi mwanangu umerudi mimi tena chake siri.
Tena na leo nakupikia chakula ambacho nakipenda, napika mimi mwenyewe.
We unasema wewe utakunikumbusha mamako. Unajua mwanangu, huku tunaenda kumwangalia babako mdogo, hali zake sio mzuri. Lakini kuna jambo mimi mwanangu kwaga nalifikiriaga sana na linaniumiza kichwa.
Sasa baba, kitu gani hicho ambacho kinakufanya wewe na mawazo?
Unajua wewe mwanangu, mimi kwa maono yangu nakuona kama vile ndo mzishi wangu kutokana na akili zako wewe. Unajua wewe uko tofauti ule ndugu yako. Sababu ile dada yako nimesema we, lakini nilipofikia tena namwacha kama alivyo. Lakini mimi hapa nilipo akili yangu yote iko kwako wewe. Kwa sababu nakuona wewe ndo mtoto ambaye utakayenifanya mimi na mimi nistirike. Sasa basi mwanangu, nakuomba unisamehe. Maana sasa hivi najua hili mwenyewe mnasema mko kwenye digitali, kila mtu anajiamulia mwenyewe. Lakini mimi kama mzazi wako nakuomba mwanangu, nakuomba tena, nakuomba chonde mwanangu. Kuna jambo nataka nikwambie. Mimi nimeona mwanangu kuna mchumba nimempata, nataka akuoe. Na mimi babako nisitirike.
Sasa baba, hilo jambo ndo la kufanya wewe uanze kuomba msamaha kabla hujaongea?
Maana ndio nimesema narudi kule kwenye digitali. Sasa hivi kila mtu anajiamulia mwenyewe tunakoelekea. Sasa hili limekuwa kama ombi.
Amna babangu, wewe usijali kuhusu hilo. Mimi naamini kwamba wewe hutaki mabinti zako waingie kwenye mikono ambayo sio salama. Mpaka inafikia hatua unaamua kunichagulia mchumba, mimi najua kwangu ni sahihi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Mwanangu, hongera sana. Mimi ndio ninachokupendea mwanangu, haki ya Mungu. Wewe mimi hapana, wewe mie. Twende kwa babako mdogo. Oh, mai mwanangu.
Abeba.
Ugeni unaoona hapa, nafikiri nishawahi kukuzungumziaga kwamba mwanangu, mimi nimeona kwamba kuna kijana huyu mimi kwa muono wangu kwamba ikiwezekana akuoe. Kijana ambaye mimi namfahamu, wazazi wake nawafahamu, tabia zake nazifahamu. Nafikiri atakuwa mtu sahihi kwako. Ndo huyu kijana unaomuona hapa mbele.
Mimi niseme asante baba, kwa sababu na imani umenichagulia mtu sahihi sana kwa upande wangu. Hata hivyo naamini kwa sasa utakuwa una furaha. Kitu ambacho ulikuwa unakitaka nimekitimiza kama binti yako. Mimi nimekubaliana na wewe mwanaume ambaye umenichagulia, na kuhusu swala hilo ondoa shaka kabisa. Hutosikia malalamiko yoyote kuhusu mimi. Yaani nimeridhia kwa moyo mmoja.
Kwanza mimi niseme nashukuru na uzuri wa kijana huyu, kwanza huyu naye kasoma kama wewe. Unaona eh? Kwa hiyo amekutana na msomi mwenzio. Pili, wazazi wake ni wazazi wenye maadili. Kama unavyoona ni babako Hamsa Salawati na huyu babake hivyo hivyo. Na babake huyu ndio imamu wetu msikitini. Kwa hiyo nakupeleka sehemu yenye maadili, sehemu iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo mwanangu, ujua hilo, toa shaka kabisa. Kwanza umenistahi babako, umeniheshimu na umenipa heshima zote. Bwana Lemi,
Naam baba.
nafikiri niliongea sana na mzee wako kuhusu hili jambo. Nafikiri naye ameshakuambia. Kwa hiyo binti mwenyewe bwana, tulikuwa tunaongelea na mzee wako ndio huyu. Sasa sijui na wewe una lolote unaweza ukaongea. Karibu kijana wangu.
Cha kwanza ni kutoe babangu. Mimi naamini niko sehemu salama kabisa. Babangu amekubali na mimi pia nimekubali. Sina shaka yote na
Basi wanangu, mimi niwatakieni kila laheri, ila mzee nitakutana naye. Hili jambo mimi sitaki lichelewe.
haliwezi kuchukua muda babangu. Nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu sana hili swala. Kwa hiyo siwezi kuchelewesha kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Leo mimi nitakukomesha wewe. Kwa hiyo unajikuta Slay Queen hapa mjini unatembea na kila bwana wa mtu, si ndio? Yaani leo nitakuonesha ujue. Ndio kutembea na mabwana za watu.
Niache, usinishike.
Isikushike nini? Mbona tembea na bwana wangu usiachane naye?
Mwanao leo nimekuja, niko chini yako. Naumia yote niliyoyafanya baba yangu. Leo nakiri mwanao, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya. Yaani nimekaa chini, nimefikiria, nimeona vitu nilivyovifanya vyote havistahili baba yangu. Na kuomba ninuie radhi mwanao. Naumia kuona dada yangu tu kaja juzi tayari kashaolewa, lakini mimi niko hapa sina chochote ninachokifanya zaidi ya matendo machafu nilikuwa nayafanya. Baba, naomba unisamehe mwanao. Na kuahidi mimi nimebadilika, sitorudia tena uchafu wote niliokuwa nafanya. Maana nimekuvua nguo mbele za watu, nimekuzalilisha vya kutosha baba yangu. Ninuie radhi tu.
Mimi kwanza nafurahi mwanangu kusikia hiyo kauli. Kauli ambayo sijawahi kuitegemea na sikutegemea kwamba iko siku unaweza ukanitamkia hivi. Lakini kama kweli umeamua kutubu makosa yako, umeamua kukiri yote uliyoyafanya machafu yako, mimi niseme tu kwa upande wangu sina tatizo na kusamehe mwanangu, isipokuwa ni kuombe tu kwamba mimi nitabakia kuwa mimi, ila wa kumuomba sana ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye uliyemkosea. Yale machafu yote Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kwa hiyo nikuombe tu mwanangu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mungu wako, muombe sana Mungu. Mimi nitabakia kuwa baba yako. Watu wanasema mkono ulionyoa na mtoto huwezi kuukata. Sawa mwanangu.
Asante sana babangu, nafurahi kwa kunisamehe, lakini nakuomba babangu, ili Mwenyezi Mungu anisamehe, nawe nisamehe kabisa kuridhia moyoni mwako, kwa sababu nimekunyanyasa sana na hela zangu. Nimekuletea wanaume mpaka ndani chumbani, kikuleta marehemu mama huko aliko. Sidhani kama anaweza kuridhika na hichi kitu. Na nadhani hata shingo yake itakuwa bado amekunja vile vile. Naumia kwa vitu vichafu ulivyovifanya.
Mwanangu, haina haja ya kulia sana. Nasikia mwanangu, mimi nimekusamehe mwanangu, ila kama ninachokwambia, rudi sana kwa Mungu wako. Inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Sawa mamangu.